Naam, tuko katika bustani ya Jeevanjee katikati mwa jiji la Nairobi. Mada yetu ya leo ikiwa ni haki za wachuuzi. Tunazungumza na baadhi ya wachuuzi pamoja na mawakili ambao wako katika shirika la ICJ, wamekuwa ni watetezi wao kwa muda mrefu, pamoja na wafanyi biashara ambao wengine wamekuwa wakihusika katika masuala ya kutekeleza biashara hapa jijini, lakini wanajikuta hatiani mara kwa mara. Hivi sasa nataka kuzungumza naye wakili Juliet Wayua, lakini kwa kifupi tu kwanza ni mhoji bwana mmoja ambaye ni mchuuzi hapa. Ameniambia kabla sisi kwenda mapumzikoni kwamba amekabiliana mara kwa mara na maafisa wa jiji hili la Nairobi. Hebu tueleze jina lako na visa vyako vimekuwa ni visa gani mpaka unafika kiwango kwamba mumepigwa ama mnapigana na wengine?
Kwa majina yangu ni Robert Kariuki. Mimi ni mchuuzi wa matunda katika barabara ya Haile Selassie. Mimi nafanyanga kazi ya kukatakata matunda njiani. Na nikiingilia hiyo kazi nilikuwa nafanya kazi ya hawking huku town, lakini ikawa napatana sana na hiyo wakati wa kushikwa na maaskari. Sababu hiyo wakati kulikuwa na hizi kundi ya Lamu la Mungiki, kijana wakipatana na kijana wanaweza kumshika.
Songeza kipaza.
So nikaona ni vyema niachane na hiyo kazi ya uchuuzi, nitafute mahali pengine naweza jikimu na mahali naweza lisha watoto. Lakini bado pale nikinunua matunda zangu pale sokoni na mkokoteni, nikienda kukatakata pale, hawa maaskari wa kanjo wanakujanga, inakuwa ni kama mchezo wa paka na panya. Ninaangalia, nikiona wameenda narudi, lakini wakinipata wanakuja wanamwaga ama zingine wanabeba. Mpaka wanamwaga chini, zingine mpaka wanakanyaga na hizo gari zao. So hiyo
Makabiliano yako na maafisa hayo yamekuwa vipi?
imekuwa hivyo sasa. Siku moja wakikuja pale, sasa kuna siku wamenishika mara kadhaa. Siku moja nikaona sasa wamenizoea na nikaona watoto wanataka kukula. So askari mmoja akienda kubeba vitu zangu nilikataa. Na kuenda kukataa pale alinipiga kofi na tukaweza kuanza kukabiliana na wao. Na kwa sababu walikuwa wengi, mimi waliweza kunipiga na wakaniweka kwa gari na wakanipeleka City Hall. Kunipeleka City Hall pale, nilienda pale nikasomewa, sikuandikiwa vita, niliandikiwa dumping, ambapo niliweza kupigwa faini ya shilingi 15,000. Ambapo wakati huo sikuwa nayo, nikapelekwa industrial area. Baada ya siku 3 ndio niliweza kulipa faini nikaweza kutoka.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Juliet, hisia zao nyingi sana ni kuonyesha kwamba sheria nataka tuiangalie kwa njia mbili tofauti. Kwanza kuhusiana na wachuuzi. Uchuuzi unaruhusiwa jijini Nairobi, na kama unaruhusiwa, unaruhusiwa kwa kiwango kipi? Pili, zungumzia sheria inapokuja kugandamizwa kwa haki zao za kimsingi. Kunaweza kuwa na makosa katika kuuza bidhaa ambapo mtu hastahili, lakini je, mtu anastahili kunyang'anywa bidhaa zake? Ama mtu anastahili kupigwa, ama mtu anastahili kushtakiwa na anapoachiliwa vitu vyake havirudi? Zungumzia sheria kwa pande zote hizo mbili kama ICJ, na najua hapa tunazungumza lugha mbili tofauti, lugha za kitaifa, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hivyo endelea vile utakavyoweza.
Asante sana, Nimrod. Sisi kama ICJ tumekuwa tukifanya kazi na CSVEP, kikundi cha Kimani, na tumeona ya kwamba kuna watu wanaopaswa kufanya kazi katika nchi ya Nairobi. I mean, hawkers are allowed to hawk within Nairobi wakiwa na lisensi, lakini tumeona ya kwamba hata wakiwa hawana lisensi kuna wengine wanashikwa na wengine wanaachiliwa. It's indiscriminate in how they are approached. Tumeengage City Council katika baraza zingine na katika regional conferences na national conferences. Tumeanza kuongea na wao kwa sababu tumeona ya kwamba hawa watu wanafanya kazi ya kutafuta riziki. Katika hii economy saizi uchumi ni mbaya, watu lazima wajitafutie, na sasa hiyo conversation tuko nayo ni kuhusu wanafanyia kazi wapi, kwa sababu kuna wengine wako na lisensi zao na businesses zao, wana complain hawkers wanakuja kuchukua biashara yao.
Sasa nataka nikurudishe nyuma katika masuala haya ya kufanya uchuuzi. Ndiyo, kila mtu atasema kwamba katika jiji la Nairobi kama wewe ni Mkenya una haki ya kufanya biashara, lakini swali ni je, kwa hawa wachuuzi tumeona ni tofauti, kwa sababu kama ni mfanyabiashara na duka ni rahisi kuingia, analipa kodi, anaendesha biashara yake, lakini kwa hawa ni vigumu, kwa kuwa kwanza hawana mapato. Sasa inawabidi kutafuta riziki kwamba aende sehemu tofauti tofauti. Leo utamuona pengine yuko Nyamakima, kesho kutwa utamuona yuko River Road, kesho hiyo nyingine pengine utamuona hata amefika mpaka Kibera, barabara ya Ngong na kadhalika, yote katika hali ya kutafuta. Sasa pengine tuanzie hapo, haki yao kama wachuuzi, kwa kuwa mtu unaitwa mchuuzi ina maana kwamba una nafasi ya kuenda sehemu tofauti. Je, mbona wanatatizwa ikiwa kwanza wanatambulika kama ni wachuuzi ama hawkers? Kwa nini mtu asiwape ruhusa kuhawk kama wanavyotambuliwa? Kwa sababu kufanya hii biashara ya uchuuzi ni ile ya kusema kwamba leo uko mahali fulani, kesho uko mahali fulani. Je, kuna sehemu ambazo baraza la jiji ama kisheria hawatakiwi kuwa na wanapatikana pale?
Ndio, kwa sababu tunaona ya kwamba Vile Muthurwa ilitengenezwa ni kwa sababu serikali ya Nairobi iliona hawapasi kutembea kila mahali. So wakasema kama unataka kufanya biashara enda Muthurwa. Na hivyo sasa tukaona Muthurwa imejaa. So hiyo conversation tuko nayo na City Council ni kutengeneza another marketplace. Lakini pia tunataka waprotectiwe wakiwa wanaenda kuuza bidhaa zao, si wapatane na City Council Inspectorate wadhulumiwe, kwa bado wako na haki ya kufanya hivyo, na hivyo ndio kwa sababu wanalipia lisensi kuweza kufanya biashara yao wanapotembea.
Pengine tuulize kabla sijamuuliza mchuuzi mmoja kimawazo ya kisheria na kadhalika, kwa msingi ama mtazamo ambao mko nao katika ICJ, mchuuzi anaponyang'anywa bidhaa zake, pengine amepelekwa kotini katika aidha mahakama ya jiji la Nairobi, katika serikali ya kaunti, au apelekwe hata katika mahakama iwe ni mahakama ya Kibra, Milimani na kadhalika, kutokana na mashtaka waliosema, mengine iwe ni kama kupiga kelele, nyingine ni kuwa katika sehemu ambayo haistahili na kadhalika. Je, nyinyi kama wanasheria mnawapa mawaidha gani wachuuzi anapoachiliwa na mali yake harudishiwi? Kwa kuwa kuachiliwa ina maana kwamba aidha kesi umeimaliza na unastahili kupata vyombo vyako ama bidhaa zako, maana zako za kibinafsi. Mnawapa mawaidha gani? Je, wana haki ya kurudi mahakamani kwenda kusema kwamba vyombo vyangu, vitu vyangu vilikamatwa, nilipoachiliwa sikurudishiwa?
Ndio, kwa kweli wakikamatwa alafu uende mbele ya sheria, mbele ya mahakama, wanapaswa kurudishiwa bidhaa zao wanapotoka. Lakini hiyo haikuangi practice, hiyo si standard practice. Saa zingine wanarudishiwa, saa zingine warudishiwi. Mmoja wenu amesema ya kwamba bidhaa zake zinapelekwa kwa children's home kwa sababu ni perishables. So naona kwamba hiyo sheria inatumikiwa indiscriminately. Mara wengine wako na mashida wanarudishiwa, wengine warudishiwi. Lakini kama ICJ tumeona ya kwamba hii maneno haiwezi tatuliwa katika koti moja ama katika forum moja. Ndio kwa sababu tumefanya research ya kupeleka mbele katika National Council on Administration of Justice kuonyesha hizi mashida, na hopefully sheria itabadilishwa kuambatana na ku protect wachuuzi sasa.
Naam. Na asante sana Juliet, tarejea kwako pamoja na Santana kwa mengi zaidi kuhusiana na masuala ya sheria. Pengine nipate sauti pia ya mchuuzi mwingine hapa. Tueleze jina lako na umefanya kazi hii ya uchuuzi muda gani na unafanyia sehemu gani, na vile vile tumezungumzia baadhi ya masaibu yenu. Je, mmewahi kufanya kikao na serikali ya kaunti kuweza kuwasikiza, kuweza kusikia malilio yenu, sehemu ambazo mngependa kufanya kazi na msiweze kupata bugdha? Maanake wengi wenu tumeweza kuona kwamba tabia mnakwenda wengine mnaweka vyombo vyenu, bidhaa zenu mbele ya maduka ambayo watu wanalipa kodi na kadhalika, na kuwatatiza kufanya biashara.
Mwanzo mi kwa majina yangu naitwa Anton Wanjohi. Mi nafanya kazi ya uchuuzi. Nauza t-shirts, nauza shirts, trousers, all those stuff, sometimes stationaries in different roads. Mwanzo kwa kweli in this country there is no enough vacancies. In as much there is no enough job opportunities.
Job opportunity.
And again you may find that leo unaajiliwa hapa, kesho kazi inaenda chini, ama kwa sababu moja ama nyingine unafutwa. Hiyo haikupe kibali cha kurejea kule kwenyu kijijini. Ina maana lazima utafute mbinu ingine ya kupata mapato. Kwa hivyo wewe unaingilia biashara ya kuchuuza ama hawking. I think in as much as the government is so much willing to employ everyone, it can't. So you have to look for a way out. Pili, kama ni soko, kama ni Muthurwa ama any other market, watu ni wengi kuliko nafasi iliyoko. Even if today they construct another market, they won't still sustain.
Sustain.
So what they should do is to have some measures and again to bring down a lot of intimidation ambayo hawkers huwa wanapata through the officers.
Je, niambie kama mchuuzi, unapotaka kuanza kufanya kazi ya uchuuzi, je, unakwenda tu unanunua mali, kwa mfano kama ni bidhaa unatoa Gikomba na unaingia tu barabarani, ama kuna mpangilio unastahili kufuata katika serikali ya kaunti?
Yes. Mwanzo sijui juu ya mfumo wote ambao umewekwa pale ambao unafaa kutumia. There is nothing of as such. And again, Even if you have.
Kwa hivyo ni kusema kwamba wewe kama kwa mfano ulipoanza kuuza fulana na shati na kadhalika, ulikwenda tu ukaanza kununua na ukatafuta sehemu kama wengine tu na kuanza kuuza.
Yes. Ndio. Naam.
Hukujali kuuliza kama kuna kanuni zinafuatwa, sheria gani, na stahili kulipa kodi kiasi gani kwa serikali ya kaunti ama namna gani?
Aha. Kutokana na mapato, kwanza mapato ni ya hali ya chini.
Chini.
Hata ile capital labda umekopa mtu 1,000, 2,000 ili ukaweza kununua mavazi kadhaa na ukaanza kuchuuza. Kwa hivyo hata kama kuna ile kodi wafaa kulipa, huwezi zingatia mwanzo, kwani hata zile fedha unazo hazitoshi kidogo.
Ni kidogo. Naam. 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 Nafikiri tumpatie dada pia naye apate nafasi ya kupaza sauti kidogo. Tueleze jina lako na umekuwa mchuuzi kwa muda gani, na utueleze pia pengine kama hii biashara ina faida.
Kwa majina naitwa Ruth Mukami.
Sema kwa sauti tafadhali.
Nimepitia changamoto mingi kwa hii biashara yangu. Mimi kama nawachuuza, nauza haswa vitu ambazo zinaitwa merchandise, mchanganisho maalum.
Unauza nini hasa? Aha. Kama nini? Changanya, tuongeze vitu kidogo tu. Taja pengine vitu viwili vitatu hivi ambavyo vinauza.
Na full necks na stockings, full neck na stockings, handkerchief, towels, socks.
Nini? Aha. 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 Biashara ambayo inaenda ni tunaweza kusema ni biashara ambayo ina wateja wengi.
Yeah. Yeah.
Je, faida yake ni vipi ukilinganisha kwa siku, kusema mapato ni gani? Usione na usitaje hati zile pesa taslimu unazopata, unaweza sema kiwango fulani kati ya aidha shilingi 500 ama 2000. Tueleze faida yake kwa siku iko vipi?
Faida yake haiko chini vile, lakini natoa. Yeah.
Lakini wakati unapopata faida, je, unakuja baadaye ile faida inapotea kutokana na kwamba unahangaishwa na maafisa wa serikali ya kaunti au hata saa nyingine maafisa wa polisi?
Mi kama venye nimepitia kwa hizo miaka kuanzia 2012 nimepitia changamoto mingi. Mara nimeshikwa, nimepelekwa ndani. Zile kaunti naandikiwa sio zile ambazo nimefanya. Napata nimeandikiwa assault.
Assault.
Yeah.
Umepiga mtu, umepiga afisa wa kaunti.
Nimepiga mtu ofisa, yeah. Mara napata nimewekewa dumping na nimewekewa kama kaunti 6. Unapata hata saa ingine nalala pale Central, nimekuwa client, obvious. Kwa kama client. Nikifika hapo Mukami ameingia, yes.
Hata maafisa wa polisi pale wanakujua kwa jina.
Yeah. Nimeingia huko, nikiingia huko jina inachukuliwa. Naulizwa umefanya nini, napata ni assault, kitu ya kwanza ndio assault. Ya pili napata dumping.
Na mtu akikuangalia hivi hawezi fikiria kama unaweza kudhuru mtu.
Ni ile tu wanafosiwa tu kuandikisha.
Naam.
Ni ile kufosiwa juu wao hata saa ingine unaweza pata mtu ni rafiki yako lakini anaambiwa uende uandikishe Mukami amefanya hivi na hivi na hivi. Mkubwa wao ndo anahakikisha wafanye hivyo. Saa ingine sio kupenda kwao. Unapata hata mtu mmepeleka na kotini bado ni rafiki yako, hata anaweza kulipia hata fare. Juu mtu saa ingine si kupenda kwake, amelazimishwa afanye hiyo kitu. Napata huyu kwanza hata mwenye mnaenda na yeye ni rafiki yako wa dhati kabisa.
Naam.
Hata mnasaidiana.
Naam. Bila shaka ni masaibu mengi mmepitia, na kidogo tu nimsikize Kimani Waweru, manake kuna ile shirika ambalo mnaniita City Street Empowerment Program. Mulilianzisha kwa sababu gani? Kwa sababu masaibu yenu yote kidogo yanalingana, yanuiana, kwa kuwa mko barabarani leo, kesho mnapigwa. Nafikiri hata mara nyingine mnapigiana simu kwamba leo hakukaliki hapa jijini, kwa hivyo msije. Sasa ikabidi kwamba muunde shirika ambalo litakuwa linawasaidia. Hili shirika linawasaidia kivipi mpaka kufikia sasa?
Okay, hii shirika tulianza mwaka wa 2012 baada ya kuna wakati wa 2012, 2013, 2014.
Pengine kwa manufaa ya wale ambao hawakusikia, pengine taja jina la hili shirika lenu mnalitaje, halafu ndio uendelee.
Okay, shirika inaitwa City Street Vendors Empowerment Program. Inafanya kazi area ya Starehe County. Tulianza hii shirika mwaka wa 2012 baada ya kuangalia vile masaibu, mahangaiko ya wachuuzi.
Baada ya mahangaiko na masaibu yenu ya muda mrefu. Naam.
Wakati hiyo wachuuzi walikuwa kwa zile furaka zao walikuwa wanapigwa risasi. Sasa tulianza kwanza na documenting. Kufikia mwaka ya 2013, after sasa kuengage polisi sana, polisi waliwacha mambo ya kupiga risasi. Sasa ikawa county government ikaadapt ni style ingine.
Sasa baada ya kutumia bunduki walikuwa wanatumia visu. Sasa ile kazi CSFEP ilikuwa nafanya ni kudocument. Ndio sasa tukawa tumeshikana na mashirika zingine ICJ, IMLU, Kenya National Human Rights Commission na African Uncensored, ambayo hiyo ni waandishi wa habari. Tulifanya hiyo kazi mpaka at least ikawa sasa imetulia. Haya, ile kazi ingine hii shirika inafanya ni kuangalia hizi vile hawa watu ambao wamedhulumiwa vile wanaweza wakasaidika
Ama kupata haki.
kupata haki. Ndio sasa tunafanya partnerships na zile shirika zingine ambazo zinaweza zikasaidia, zile ziko na bandits according to the people's needs. Ndio.
Naam, asante sana Kimani, nitarudi kwako tena. Bi Santana, kama wakili, je, unahisi kwamba wachuuzi wana haki? Maanake ukiangalia kwamba zile dhulma wanazopitia utakuta ni kwamba wanachukuliwa ni kama wahalifu. Utakuta ni kama ambaye wamemuibia mtu. Kwa kweli ukisikiza sauti za serikali za kaunti au hata maafisa wanaosimamia kaunti zote humu nchini, watakwambia ndio wametuibia sehemu ya kufanyia kazi na hawalipii kodi. Sasa kama shirika, mnaona kuna njia gani mwafaka ya kutumia kuweza kuhakikisha kwamba hawadhulumiwi na kwamba pia vile vile hawadhulumu sheria na kanuni ambazo ni za serikali za kaunti ambazo wangependa kuona, kwanza kuona kwamba jiji ni safi, pili kwamba katika kazi ya uchuuzi kuna mpangilio, sio tu kwamba watu wamerundikana mahali pamoja wakitekeleza biashara.
Ni ukweli unavyosema, haki zao za kibinadamu mingi zinakeukwa, lakini pia lazima kukuwe na hiyo balance pia, wakuwe na sehemu zao za kufanya hii biashara. Kama shirika tunafanya maneno matatu. Ya kwanza ni kueneza ujumbe kuwa haki zao zinakeukwa juu ya haya makosa madogo tunayaita petty offenses. Na pia shirika linakaa katika kamiti linaloitwa National Committee on Criminal Justice Reforms. Katika hili kamiti utafiti inafanywa ya jinsi ambavyo wanaweza either kutoa haya makosa katika sheria au kuchange kama adhabu ya hilo kosa ni kifungo, labda liwe faini, kwa sababu shida lingine ambalo limefanya ICJ ingie kati ya hii maneno ni kuwa majela yamejaa, na National Council on Administrative Justice ilipata kuwa hao watu ambao wamestakiwa kufanya kosa madogo ndogo ndogo ndo wamejaa katika rumande, alafu kesi wanaachiliwa baadaye.
Wamejaa, naam.
So shirika la ICJ basically inaangalia jinsi ambavyo either haya makosa yatolewe au adhabu ibadilishwe, kama ni kifungo ikuwe faini, au kuna njia zingine pia. Saa zingine wafungwa, washtakiwa wanaambiwa waoshe koti, community service, yani kuna different ways ya kudeal na hii. Yeah.
Naam, asante sana Santana. Nafikiri mpe nafasi Julie, tunakwenda mapumzikoni, lakini kwa kifupi tu amezungumzia swala zuri sana, petty offenses, yani makosa madogo madogo ambao wanapatikana nayo, mengi ambayo yanastahili kufanyiwa uamuzi hata kwa siku moja, lakini kama ulivyosikia wengine amejikuta amepelekwa mahakamani na hata akabidi alazwe ama alale korokoroni katika kituo cha polisi au katika mahakama. Mwingine anatolewa faini ya shilingi 15,000. Ukiangalia zile bidhaa alizokuwa amekamatwa akiziuza, pengine hata hazifiki shilingi 3,000 ama 4,000. Sasa unakuta kwamba pale kidogo amedhulumiwa. Sasa kama shirika mnahakikisha vipi kwamba mnajaribu kusawazisha makosa kama haya ili ifikie kiwango kwamba makosa kama haya yanapokuwa madogo, kwanza kesi inaamuliwa kwa haraka, pili kanuni zinafuatwa kiasi kwamba yale makosa aliyopata nayo yatalingana na ile adhabu ambayo anapewa. Kwa kifupi tu.
Ndio, ya kwanza ni kuongea. Lazima tujue mashida inayokumba kila mtu. So ndio kwa sababu tulifanya hiyo utafiti. Utafiti ulitouch on Nairobi, Mombasa na Kisumu County. Tuliangalia zile bylaws ziliko. Alafu pia tuna anchor hii maneno katika constitution yetu. Ukiona article 52 of the constitution inasema ya kwamba kama sentence hiyo yako ni ya below 6 months, haupasi kuwa uko ndani. So hiyo ni kitu tunasisitiza. Kwa nini hao watu wako huko ndani? Lakini pia tunaangalia ya kwamba Kila mtu lazima akuwe na jukumu lake kuprotect watu.
La kuchukua.
So ODPP wameanza campaign yao, All for Justice campaign. Ukipata kuna kesi zingine hawaweki huko ndani ya custodial sentence, wanaweka diversion. Pia polisi wameweka institution yao laini kwa sababu wameweka bail and bond policy inayosema kama umeshikwa na kitu isiyokuwa na sentence more than 6 months, hauingii ndani. So I think for us as ICJ, we are working with all the stakeholders to ensure that these petty offenses are decriminalized and reclassified so that the people who are unburdened by the fact that they are not on the same social economic status do not suffer owing to that fact of their life.
Asante sana Juliet. Mtazamaji, unaendelea kutazama mada yetu hapa katika Sema na Citizen. Kama nilivyokuarifu ni kwamba tuko katika bustani ya Jeevanjee katikati mwa jiji la Nairobi, sehemu ambazo kwa kweli wachuuzi wamepigwa marufuku kabisa kufanya biashara zao kama ilivyokuwa hapo awali. Wameingia sehemu ambazo ziko chini kule za jiji hili la Nairobi, lakini pia vile vile kumekuwa na matatizo ya hapa na pale, kukandamizwa na kadhalika. Lakini tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia sasa hatua na suluhisho haswa inapokuja ushindani kati yao na wale wafanyabiashara ambao wako na maduka makubwa makubwa wanafanya biashara humu nchini. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.